Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Tuelekee nchini Tanzania. Sekta ya utalii nchini humo ambayo ni muhimu kwa uchumi wa taifa hilo ni miongoni mwa sekta nyeti ambazo zimeathiriwa na mlipuko wa virusi vya korona, ingawa kwa sasa taifa hilo linatarajia kuimarika kwa sekta hiyo baada ya kufungua mipaka kuruhusu watalii kutembelea vivutio vya utalii nchini humo. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Madeleine ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu chuo kikuu cha Montfort cha Uingereza. Anazuru jumba la makumbusho hapa jijini Dar es Salaam baada ya mipaka kufunguliwa kwa wageni na watalii kutoka kote ulimwenguni.
This is the place I feel most free, especially after isolation and social distancing measures. It's become a bit lonely for me, but being outside for the first time and especially being able to come here was very refreshing for me because I was able to relearn about my country and basically learn about what I missed out.
Jumba hili la makumbusho limesheheni historia ya mwanadamu, wanyama na mabadiliko yao, pia hadithi za utawala wa kale na maendeleo ya kisiasa, uchumi na kijamii. Hata hivyo, kabla ya leo, wakati wa mlipuko wa virusi vya korona, milango ya jumba hili ilikuwa wazi, lakini wageni walihofia kutembelea.
Wameanza kuja watalii, walau tunapata wachache, lakini sio kwa namba kubwa kama ile ambayo tumekuwa tukipata zamani. Lakini tunategemea kadiri muda unavyokwenda na jinsi ambavyo Tanzania sasa ilivyo salama zaidi, tunategemea kupata wageni wengi zaidi na zaidi.
Katika ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania inakuwa ya kwanza kufungua mipaka kwa watalii, hivyo kuongeza ushindani baina ya Tanzania na Kenya, mataifa kinara wa utalii Afrika Mashariki.
Yeah, I think I would leave Kenyan decisions for Kenyans. But I wouldn't also feel that the visitors who are going to go to Kenya would now be coming to Tanzania, because we have a different strategy, we have different source markets. Somehow in some markets we compete, but we don't compete at most.
Sekta ya utalii Tanzania huchangia zaidi ya asilimia 17.6 ya pato la taifa. Na wakati wa mlipuko wa korona, sekta hiyo iliyumba, lakini inatarajiwa kuimarika zaidi miezi michache ijayo, hasa baada ya tangazo la kudhibitiwa kwa maambukizi ya virusi.